Kisukari Duniani. Hii ni siku ya tarehe 14 Novemba 2015. Ni siku ambayo dunia nzima inaadhimisha siku ya kisukari. Je, tunapozungumza siku ya kisukari ni kitu gani? Inafanya kitu gani? Inataka kutufundisha kitu gani? Mgeni wangu atakayefafanua haya si mwingine ni Profesa Andrew Swai. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha ugonjwa wa kisukari Tanzania. Anazungumza na sisi hapa. Lengo ilikuwa ni kuelimishana, kutujuza na kutambua, lakini wakati huo huo nitakuwa na kusisitiza ili kujua, ujue hali ya afya yako au status ya afya yako, uende kupimwa na ujue hali ya kisukari iko vipi. Profesa, karibu sana.
Asante.
Hebu kwenye kipindi au Tanzania wako tayari kukusikiliza na kujifunza kutoka kwako juu ya hii siku ya kisukari duniani ambayo itakuwa siku ya tarehe 14 Novemba 2015. Tunazungumzia kisukari. Tunapozungumzia kisukari kwa upana wake, wewe kama profesa na mtu ambaye umedili na haya mambo kwa muda mrefu, umeshughulika mambo kwa muda mrefu, Watanzania wanataka kusikia kisukari tunapozungumzia hasa ni kitu gani?
Kisukari, asante mwenye mtangazaji.
Ndiyo.
Kisukari ni ugonjwa ambapo mwili unashindwa kutumia chakula kuupa nguvu na kujenga na kuukinga kutokana na maradhi. Vyakula tunavyokula tunavihitaji kwa ajili ya kutupa nguvu za kufanya kazi. Vile vile tunahitaji kwa ajili ya kujenga mwili vyakula vya aina ya proteins, na tunahitaji vyakula kwa ajili ya kujikinga na maradhi kadhaa mbalimbali. Sasa mwili unaposhindwa kutumia vyakula vile ambavyo vinatupa sukari, then matatizo yanatokea, ndio tunaita ugonjwa wa kisukari. Labda nianze kwa kusema ya kuwa huu ni ugonjwa wa kisukari, hii unakuwaje? Mwili ili uweze kufanya kazi lazima kuwe na nguvu na nishati. Hiyo nishati inatokana na chakula tunachokula, na vyakula tunavyokula kuna aina tatu kuu. Tunavifahamu zile ni kwa Kizungu tunaziita ni carbohydrates ambavyo ni vyakula vya wanga. Kuna vyakula vya protein vile vya kujenga mwili, na kuna aina ya mafuta ambayo ndio kwa ajili ya kuupa mwili nguvu vile vile. Lakini kuna vile vyakula aina ya madini, kuna vyakula vya vitamin, kuna maji na kadhalika. Hivyo ni vidogo vidogo lakini muhimu vile vile. Sasa mwili ili uweze kufanya kazi na ile kuupa nguvu ya kufanya kazi ni lazima kuwe na sukari. Unahitaji sukari. Na tulivyoumbwa, kuna sehemu za mwili ambazo hazipumziki: ubongo, figo, maini, moyo, mapafu. Tangu kuzaliwa mpaka kufa havipumziki, vinahitaji sukari saa zote. Sukari ni kama vile mafuta kwenye gari. Gari haliendi bila mafuta. Yale mafuta unayawasha, ndio gari linawaka na linapata nguvu ya kutembea. Kwenye mwili mafuta ni sukari. Sukari inaungana na hewa tunayopumua. Kila dakika unapumua ili kuweza kupata hewa. Ile hewa unayohitaji inaungana na sukari sasa kwenye mwili, inachomwa, ndio unapata nguvu. Kwa hiyo bila sukari mwili hauwezi kufanya kazi, na bila hewa mwili hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo vyote viwili vinahitajika wakati mmoja, kila dakika. Sasa kikikosekana kimoja, then ni matatizo. Sasa vyakula jinsi vilivyoumbwa sasa, Mungu kaviumba ya kuwa uweze kupata mahitaji yako kila dakika, masaa 24 mpaka kufa. Kwa hivyo vyakula kaviumba, kwanza vyote ni vigumu. Ni vigumu ili vikae kwenye tumbo. Tumbo livisage tena polepole polepole, vinachukua muda. Masaa 4 havijaisha, ndio vinaisha, unaanza kusikia njaa, unakula tena. Lakini vile vyakula vimeumbwa vigumu ili vikae kwenye tumbo, kwa sababu kama ni vitu majimaji tayari vitapita tu, tumbo haliwezi kuvizuia. Ndio sababu Mungu kaumba vyakula vile vikae kwa muda mrefu kwenye tumbo. Wewe kula haraka haraka, dakika 5 umemaliza, lakini chakula chote kinakwama kwenye tumbo. Tumbo ndio linakisaga pole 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 pole, na linaachia kidogo, kinapita kidogo, kinapita. Sasa kwa hiyo mwili wako kila dakika unapata sukari kutokana na chakula ulichokula. Ndio mekanizmu aliyoweka kuhakikisha ya kuwa kila dakika unapata sukari. Hewa iko, unaweza kupumua saa zozote, kwa hiyo haina matatizo. Lakini sukari ni chakula unachokula, na chakula ndio katengeneza kigumu ili kikae kwenye tumbo. Tumbo ndio kisage polepole na liachie kidogo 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 kidogo. Masaa 4 kinaisha, unakula tena, unasikia njaa, unakula tena, mzunguko unaendelea. Sasa ni vyakula vingine, kwa mfano maziwa ya mtoto, yale ni maji maji, na kayaomba maji ili yapite kwenye matiti, vinginevyo yasingalipita. Kwa hiyo lazima yawe maji ili yaweze kutoka. Lakini akifika kwenye tumbo, ukiona mtoto akicheua dakika 1 baada ya kunyonya, yale maziwa yameshaganda. Kwa Kwa hiyo naye hata maziwa ingawaje ni maji.